Wanawake TV.
Mtazamaji wa Wanawake TV, Tanzania inatarajia kupokea ndege mpya ya abiria aina ya Boeing B 737 ambayo itapokelewa katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Mwalimu Julius Nyerere Oktoba 3, 2023. Hayo yamesemwa leo na Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za bandari jijini Dar es Salaam.
Ndugu wanahabari, itakumbukwa kuwa mwaka 2016 serikali ilichukua hatua za kuifufua kampuni yetu ya ndege Tanzania ATCL kwa kuanza kuinunulia ndege na kufanya mabadiliko ya menejimenti na bodi ya wakurugenzi. Hadi Septemba mwaka huu, kampuni yetu ya ndege ATCL imeshapokea ndege mpya 12 ambazo zimenunuliwa na serikali. Ndege hizo ni kama ifuatavyo: ndege mbili kubwa aina ya Boeing 787-8 Dreamliner ambazo zina uwezo wa kubeba abiria 262 kila moja. Ndege nne za masafa ya kati ya aina Airbus A220-300 ambazo zina uwezo wa kubeba abiria 132 kwa kila ndege moja. Ndege tano za masafa mafupi aina ya Dash 8Q400 ambazo zina uwezo wa kubeba abiria 76 kila moja, na ndege kubwa ya mizigo aina ya Boeing 767-300F yenye uwezo wa kubeba tani 54 za mizigo. Ndugu wanahabari, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuhakikisha kuwa kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL inatoa huduma zenye kuhimili ushindani kwa kuanzisha safari za moja kwa moja kwenda kwenye masoko ya kikanda na kimataifa. Mwezi Julai mwaka 2021, serikali iliingia mikataba na kampuni ya Boeing ya Marekani ya ununuzi wa ndege nne mpya zenye teknolojia ya kisasa. Ndege hizo ni kama ifuatavyo: ndege mbili za abiria za masafa ya kati aina ya Boeing 737-9 Max yenye uwezo wa kubeba abiria 181 kila moja, kwa vile kuna ndege mbili aina hizo. Ndege moja ya abiria ya masafa marefu ya Boeing 787-8 Dreamliner yenye uwezo wa kubeba abiria 262 na ndege moja kubwa ya mizigo aina ya Boeing 767-300F yenye uwezo wa kubeba tani 54. Ndege ya mizigo ya aina Boeing 767-300F tayari ilishawasili nchini na inaendelea kutoa huduma zake hapa nchini na maeneo mengine. Na ndege moja ya masafa ya kati aina ya Boeing 737-9 Max, uundaji wake au utengenezaji wake umekamilika na inatarajiwa kuwasili nchini kesho. Ndege nyingine mbili zinaendelea kuundwa ambapo zinatarajiwa kuwasili nchini mwezi Disemba mwaka huu na mwezi Machi mwakani. Ndugu wanahabari, ndege ya abiria masafa ya kati ya Boeing 737-9 Max ambayo tunategemea kuipokea kesho ni ndege ya kisasa kama nilivyosema, ina uwezo wa kubeba abiria 181 katika madaraja mawili. Daraja la kawaida yani economy class ambayo itachukua abiria 165 na daraja la kibiashara yani business class ambayo itachukua abiria 16. Pia ina uwezo wa kubeba mzigo wa tani 6 na kuruka wastani wa masaa 8 bila kutua.
Ndugu wanahabari, kuwasili kwa ndege hiyo kutaifanya shirika letu la ndege la Air Tanzania kuwa na ndege 13 mpya zilizonunuliwa kutoka na utekelezaji wa mpango wa mkakati wa serikali ulioanza kutekelezwa kuanzia mwaka 2016 na ndege moja ya masafa ya kati aina ya Dash Q300 iliyonunuliwa na serikali ya awamu ya 4 mwaka 2018 na hivyo kuifanya shirika letu la ndege sasa kuwa na ndege 14.
Wanawake TV.